Bi mkubwa. Bi mkubwa. Maza. Vipi? Mbona kama hivyo unaumwa?
Najisikia vibaya, nimeamka asubuhi basi najisikia vibaya, kulala.
Vibaya vipi sasa? Bi mkubwa yuko wapi?
Sijui yuko ndani, sijui ametoka.
Asa unaumwa kama hivyo afu bi mkubwa anachekecha inakuwaje? Ajui kama kuna kipengele hapo cha kutulia. Kwa hiyo ajui mazingira yako yeye kuumwa bi mkubwa naye.
Nimekuja kulala tu sasa hivi ndio maana.
Au kaenda kwenye masuala yake ya vikoba. Sikia. Hem, fanya mazingira fulani hivi. Jiandae nikupeleke hata hospitali kwanza tujue mazingira yako nini yanasumbua, si unajua? Au sio? Alafu nimekuletea zawadi. Mie tena si unajua?
Mimi nakukubali hapo tu.
Unacheza eh. Baridi haina noma. Na mind mimi kuna familia yangu mnaishi hivi.
Ila pole na safari.
Usiwaze, ngoja basi nitoe mizigo mimi kwenye begi baridi nikuletee. Au sio?
Haya.
Show. Tikie sheria.
Sheria.
Unacheza eh. Pole mgonjwa wangu. Baridi, ngoja nifanye mazingira.
Wakinama mwendo wa vishando, wakiinuka makofi kwangu. Wakinama mwendo wa vishando, wakiinuka makofi kwangu.
Oya, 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 oya. Sema nini ujue? Yaani ngoma iko fresh baba. Uko vizuri.
Umeona?
Oh, anajua mshikaji.
Wewe, hizo ndio sasa hivi hizo.
Kwa juu. Hilo kwa juu. Ila hapa mnavyoniona ndugu zangu sisikii vizuri kabisa yani. Yaani najiona kama vile nina malengelenge kichwani, alafu kwenye unyayo kama na mapunye mapunye.
Acha mambo yako wewe.
Lakini yote yote kwa sababu ile tukio na kinachoniumiza mimi binafsi sile pale blaza tulofanya pale. Alafu kinachoniumiza mimi zaidi, sawa, wenzangu wote mmeburudika kasoro mimi tu peke yangu. Wewe je, mimi sitaki ladha? Eh?
Ufaidi vipi mbona tukuelewi kali zako?
Alafu kibaya zaidi sasa, yule binti mwenyewe unajua mazingira yote kwamba mdogo wake na Nagwa. Hem, vuta picha, what this for you? Yaani nini kinatokea hapo baadaye?
Oa, Nagwa nani? Nagwa Blazameni tu babu wewe. Nagwa Bisho tu babu.
Mtoto mtoto wa maskani hatujulikani rafiki yangu.
Sura. Sura mshindo ngege. Ishara panzi. Na kushaya wena. Afu mtoto vipi wewe babu? Wewe mfagilia fagilia shanza anaanza kumuongelea Nagwa, Nagwa nani mapicha? Huu vipi huu? Afu we mboi. We, afu si shamjua kwamba mtoto huu mnywanyi. Sema tunamkataa. Ah, mambo nimeanza mimi. Kama nimeanzisha mimi najua namaliza vipi mchongo nimeanzisha mwenyewe. Afu mimi ninapoandaa timu na wanangu unajua tukiwa tunaandaa majambo yetu nishaona kabisa mdogo wetu nishakuona yeye
Kisantili
huu. Masela huu mnywanyi.
Mnywanyi kabisa huu.
Sema wewe shakuona wewe una mara unaogopa mara huku upo huku upo nini si unajua yani ile huku upo huku upo mara anaenda kwa Nagwa mara anaenda huku anakuja anatuambia Nagwa Nagwa nani? Eh, hapo ndio tumekwambia Nagwa mwenyewe mtoto mzuri.
Mtoto mzuri yani.
Hapo sasa unapoambiwa kama unaitikia kinafsi. Nagwa mtoto mzuri.
Mtoto mzuri.
Tula. Unapoambiwa tula unatula. Nagwa mtoto mzuri. Mtoto mzuri. Hao ndio machizi bosi wangu ambao tunaweza tukanua. Yaani muda wote ugomvi kwa kama maskani. Mimi nikiwa na makonta wangu watoto wa Libya mamboi wangu hakuna mtu yote anayezingua. Hapo nishakuona wewe unamfagilia Nagwa wakati ule sister dutu kwa sisi anapaka tatu kama bibi harusi anaenda kuolewa. Hata tula mshindo kwanza sasa hivi nishakuanza kukataa. Wao huwa
Basi poa, basi baadaye blaza.
Oa boy.
Miaka ya kobe.
Oa vipi ofisa?
Wewe chekecha. Chekecha.
Wale watoto kama wale pale wale. Sio kukaa nao maskani afu pale ndio wanakopo wale pale ndio wanakopo wanywa. Wanywa ndio wanatuletea manyu.
Naifoma.
Wanatuletea sungusu.
Sungusungu
Wale wa kuwachekecha. Sema kama vipi?
Eh.
Sasa hivi mida kwenda kukanyaga, kila mtu akaangalia misha, tukutane jioni.
Haipingwi.
Yeah.
Oa
Mnaua huko basi sisi mnaua
Hivyo hivyo. Haipingwi mwanangu.
oa dua langu.
Vipi sasa mbona univutavuta kama hivi? Unachukulia baridi au sio? Sina ongea na wewe. Wewe mimi nimeenda nimerudi afu najiwekea minuno 5000 cheko la buku. Unachukulia baridi. Mimi nimerudi nikajua ile baridi kutoka chini najenga bwana mamtu kuna nini kuna nini. Asa unavonuna hivyo ili iweje? Au unamfaidisha nani?
Hivi mwanaume gani lakini? Eh? Yaani wewe mwanaume gani?
Mwanaume gani vipi?
Yaani umeondoka kuniaga, sijui ukaona ukiniaga mimi nitanenepa, sijui nitakuwa mrefu, sijui nitakuwaje, hata sielewi. Umerudi basi hata unitafute. Yaani wewe na mambo yako, wewe na wewe, mimi hata sikuelewi sasa ndo mambo gani? Mimi hata sijapenda kwa kweli.
Sasa mamtu mazingira mengine si unanipanga tu. Yaani umenivuta kule mkuku mkuku, mimi najua hapa tunazungumza jambo lenyewe, kumbe jambo lenyewe. Sasa mchumba wangu situngemaliza tu. Sio cha kuniita bwana yeye, bwana Nagwa kuna moja mbili tatu. Si ndio vitu vya kuongea. Yaani umenipa pressure kinoma noma askari wangu.
Mimi ndo hivyo, sijapenda tabia yako. Sasa ndo mambo, hata ndo mambo gani tunafanyia?
Ah basi usini mchumba. Sasa nimerudi ufurahie, njoo basi sogea.
Basi nyingine usifanye hivyo, sio tabia nzuri bwana.
Ah.
Acha mfuraha.
Nakuelewa mchumba wangu. Jikatae.
Wapi?
Ah, wapi vipi? Mtu wa juu penzi zetu huko.
Kule.
Machenzo eh.
Mbona rafiki yangu, una tatizo gani? Mbona umebadilika sana? Ulikuwa mwanzo unakuja nyumbani kwetu, mimi nakuja kwenu, lakini sasa hivi hauji kabisa. Sijui hata tatizo nini. Nimekukosea kwani? Hebu niambie mpenzi.
Hapana rafiki yangu, mimi niko sawa.
Ah ah, haupo sawa. Mimi sitaki hata niamini. Yaani sitaki niamini kabisa kuna tatizo. Mwanzo tulikuwa tunaenda wote, tunabeba vyombo, tunaenda kuchota maji, tunaosha, lakini sasa hivi hauji kabisa. Yaani hauji kabisa. Hasa naomba tu niambie kama kuna kosa. Binadamu sisi tunakosea sana. Hakuna mkamilifu my dear. Niambie kosa langu kama nimekosea, tutaombana msamaha yataisha.
Rafiki yangu, kila kitu nakuambiaga ukweli, sina tatizo.
Najua. Najua hilo, lakini sasa hivi naona umebadilika sana. Basi wewe unakuja nyumbani.
Usijali. Usijali bwana. Takiwa uje unitembelee, leo umenisusa.
Wewe mtoka huko. Mimi nimekususa wapi? Mimi naenda leo msusa mwenzake. Mimi nimekuja hapa, si nimekuja kwenu. Wewe umekuja. Mpaka mamangu anakuulizia.
Kweli?
Ndio.
Basi mwambie asijali, nitakuja.
Haya poa my dear.
Basi mami, karibu.
Haya. Bye.
Salimie.
Naanzisha vita na kuwa guide saga mtube left right jab jab yo jab jab yo tia mguu zame mimi kama mgema tulia sankugeme usipime peme zirines kama sime wesu likataa kama fongo so mfalme tulia nikufinye nkubuswa nkusonye au nkutekenye ukicheka tuone mwanya.
Life kama sime, kama mimi sio mfalme, kubusu au
Hii ni ngumu kumeza sijui kama hujaitema simu yangu ni mbaya sijui kama utapona man fongo kingi mapimbi wanaanya.
siji kama utapona, siji kama utapona. Mapimbi wanaanya
Hii ni msumari sikia inavyowachoma baridi kama maji angalia anavyopenya umguu wa neno MC mchovu nukuu pate vina usije ukaponza jino na kibaka kufa kioro cheki korokoro cheki nipo sero nishaji ko kibuti na pa Kilimanjaro niachie zuna na beto na chata.
pia napowachoma, angalia napopenya, esiko angalia mdomo asizi kama pona, nishajiko kibuti na chata maiboro,
Dunia sotamu kila siku watu wanazidi saga sumu eti game ngumu
watu wanazidi saga au vichwa vao wapumbavu ndo
kila nyimbo zao wanawaimbia mademu zangu za Kiarabu na navu wa hukumu dogi minanuka kwapa.
mademu, ona navowahukumu kupe gula
Umembwanda. Twende hapa, twende hapa, twende pale.
ya
Nipe kwanza goma lako kwanza moja kwanza kidogo kwanza la kitambo.
sikia
Yeah.
Kokote ninapopita watu wananishangaa.
Ya.
Dogo Mwange ndiyo mimi, mkali wa kitaa.
Ya.
Wadogo wanashangaa, wakubwa medua.
Ya. Ya.
Mwange ndiyo mimi, hakuna anayekukaa.
Ah.
Sikia.
Ya.
Haikati kona baba. Oa we rula.
Miaka na tunaishi nao.
Babala ndege.
Asa mwaka huu atakoma.
Miaka kobe. Ah, kati kona.
Nikupe jengine.
Nipe.
Nikukanyagie.
Nikanyagie baba.
Oh, unacheza.
Oa we.
Oh, anoma kama zote.
Oa jaza basi. Jaza.
Kwa hapa mwangu nifikirie. Da. Hapo siku hizi naona kama anaroga roga.
Oa sema. Oa kuna goma moja hivi.
Goma gani?
Oa sikumbuki sio kwenye show ile wapi nitakata, hebu kanyaga.
Goma lipi? Kwa kazi.
Oa sema kazi mwanangu.
Oa mdogo wetu. Subiri kwanza mara moja.
Oa wewe sheria hapa.
Wapi mdogo wetu? Mbele wapi mdogo wetu? Utawala wangu unapita tu bila hata kutusalimia. Utawala wetu sisi Libya.
Oa wewe poa tu Rugi.
Si unajua hapo watu wanajua hapa kontaa nani, hapa kontaa ni miaka Kobe Manifongo.
Ongea, shida yako nini?
Sasa unajua mtoto mzuri kama wewe rafiki yangu anakuwa na mapepe mapepe rafiki yangu. Njoo kidogo nikwambie kitu rafiki yangu.
Kwa hiyo wewe ndio kilichoacha ukanisimamisha hapa?
Kwa tola bora vipi huyu?
Oa wewe sheria hapo hapo wenyewe kati kona.
Kwa atakuteka wewe, sisi zetu sisi tunateka watoto wazuri kama wewe.
Oa wenyewe mchumba poa tu. Oa wewe.
Kwa wewe usipite
Wewe nini?
Oa wewe sheria.
tena utawala huu wa Libya. Nikikuona tena unapita utawala huu hapa huu, mdogo wangu utawala bora mdogo Mwangi. Huu tunaruka naye nikimwona utawala huu hapa huu.
Oa. Oa sheria.
Awaambie machiziboti wote kwamba huyu hapa nimemweka kama kiporo.
Oa poa.
Waambie kabisa kwamba huyu nimemweka kiporo.
Kiporo.
Tunamkanyaga kama ule wa juu. Show inaendelea.
Haya kati kona baba.
Ah.
Hapo poa.
Bali.
Naziwasha bwana, nazisanua tena biti kali na Nagwa ndo natembea kwanza, machizi boti wenyewe ndo wanalea kwanza, pigo kiaskari nakuona nunda kwanza, huo ukipigwa mwenzako tena unaubunda kwanza, unapiga kweli biti kisingeli, natembea taratibu midundo kama jokeli. Ah, unakubali nasema ndo chapozi na chafu tatu mwendako ndo chapozi, unakubali mwenzako ndo chapo ndo chapo. Unachukulia ngangando, unachukulia neza sana au sio? Unachukulia mimi mbatalabu. Nishaongea sana na wewe. Nishatoa sana kodi zangu, namba zangu mwenyewe unazielewa. Wewe hospitali unasonga na kila kitu. Alafu usichukulie baridi, alafu usichukulie utumbo. Wewe mtoto mdogo tu, alafu umekuwa juzi tu. Ushanielewa? Ninachokwambia. Hospitali unasogea, alafu hamna mshamba yote anayepinga.
Mi siendi bwana. Ah, siendi.
Sikiliza. Uende au sio? Ila wewe lazima usonge. Alafu nakusongesha mimi kibishi, kiaskari, mimi ndo nakusongesha wewe. Si unachukulia baridi, unachukulia poa. Ila mimi nakusongesha, hamna mtu yote ananiambia tabi mkubwa mwenyewe aongei kwangu.
Kwani kwenda hospitali huko ni lazima jamani? Umwache.
Hataki au sio?
Mwache.
Hataki au sio? Na wewe bi mkubwa unatetea au sio? Ah, bi mkubwa unatekeleza, unachukulia kawaida. Baadaye kuja kutokea mazegele hapa maskani. Sikiliza, mimi hizi pigo si mind.
Marahaba, jambo. Salama, karibu.
Vipi mambo?
Poa.
Unachukulia baridi alafu unachukulia ngangande. Ah, baridi vipi mama mtu? Sure. Sikia. Uko good. Penda kimama mama. Sikia sure. Sababu mkubwa. Sitaki kusikia kelele zake kuanzia sasa hivi. Makelele yake anayopiga piga ya kuumia umia, sitaki kuyasikia.
Kwani hayo makelele anakupigia wewe?
Ndio nasema hivi. Hey.
Gubu tu.
Bubu hilo vipi?
Ah. Ni kelele tu kila saa. Nendaga naye kabadilika kavaa hizo nguo.
Unacheza baba.
Cha cha. Vipi ndugu yangu? Ah, ndugu yangu mwanangu wa kwanza siamini kwamba msela.
Hizo. Hizo.
Ah, unacheza wewe. Unajua mwanangu kwa sababu nimeisha sana unajua askari.
Ah, unacheza.
Mimi nakupangilia misondo. Unajua wakati tunagonga goli hapa najiuliza ule ya gani anagonga sasa hivi au ndo ile mapoto yashaingizana, si unajua si muda misala tena. Sasa mimi nifungue ile kipanzia mwanangu na ndo nachungulia kuja kuangalia Ahmad. Ah, kumbe zombi sela uni unacheza Cha cha.
Zombi lako. Unacheza.
Vipi mwanangu?
Hiyo hiyo.
Kiasi gani vipi?
Sheria.
Itikeli.
Sheria.
Isu. Oya mwanangu mchizi, huwezi amini nimekumisi askari wangu, hadi sijaona machizi bote, yani sijajua uko skani kupoje. Uko skani kupoje kwanza kwa masesela.
Blaza.
Oya.
Maskani safi, sema sio safi sana wala nini. Maskani shangwe lakini sio sha.
Kivipi?
Uone ni shikinyonge. Uone ni shikinyonge afu uone umekumisi vibaya askari wangu. Machizi unapotea? Unapotea. Ulaula isebe
Aisebenzi.
kutokana na mwenyewe tayari ushasanda ujue blaza. Unakaa nyumbani kama hivyo unachukulia poa nini bro? Au sio bwana? Unaona lako kana bi mkubwa yule pale kisa akakwambia tulia hapo akakupa chumba nini ile. Unakuwa kama dani blaza ni ile muda wote upo na bi mkubwa tu rafiki yako.
Ah.
Sio kama mtoto wa mama bro. Unakosea hivyo.
Tula kwanza, tula.
Mama.
Tula. Unavuka mipaka au sio?
Hamna blaza.
Tula kwanza, nakusomea sheria na jalada yake yani.
Hamna.
Kwa midani mtoto wa mama.
Kwa mfano.
Sio kwa mfano, sina mbele kwa mfano wewe. Unaongeaje hizo pigo? Si unaletea tarabu wewe. Midani. Wewe umekuja hapa tula, fuata sheria zangu. Hizo itikadi zako mimi nakuwa sifagilii.
Hizo.
Sema mwenyewe unajua. Alafu wenzio akili zetu mbovu yani.
Ndio.
Defender kwetu kaa gari ya bichi.
Sheria. Michejo.
Sasa unakwama wapi? Unaongeaje kauli kama hizo?
Nashangaa blaza.
Jiheshimu basi. Unanijua? Unanijua? Baridi. Kwa machizo wanasemaje juu?
Da. Blaza.
Oa.
Sema nini? Uko maskani kwenyewe yani mwanangu yani ile ula ula isebenzi.
Aisebe. Ah.
Mpaka dakika hii hapa ninavyokuambia ujue. Alafu umetuacha kinyonge. Alafu machizi washaanza kuonyesha dalili za kusanda ujue.
Sema unajua nini mdogo wangu? Sometime moja si lazima tuende longi, wenyewe mtatuona sisi naenda longi, lakini kutokana na mazingira yote ambayo sisi natukuta. Si maskani watu wakula ndumu, baridi, barafu, kila mtu anajimwaga kwenda maskani kwake. Lakini leo hili limetokea zegeli hapa la mtoto mdogo tu Manifongo kuchukua ngoma yangu, kujifanya ngoma yake, anaenda kwenye show anaimbia. Machizi yote mnaelewa. Nikaona so kesi, sitaki ndombolo na utumbo uwe mwingi, sababu si kwetu utumbo hautupwi. Ushanisoma.
Sema Manifongo blaza si mtoto mdogo tu.
Ushanielewa? Kwa hiyo kutokana na mimi mwenyewe itikeli ngona bi mkubwa nini anaishi hapa eleweki afsa. Baridi mimi ngoja nichekeche nijue juu kwa juu naishi vipi. Kwa nimechekecha zangu juu kwa juu najua mimi mwenyewe naishije. Mimi mwenyewe kwa mtaa. Kwa nimeondoka nilivyorudi, lazima kweli mimi niwe tu tuliz. Unajua bi mkubwa mwenyewe akija hapa muda wote yani. Oya vipi upo? Mimi nipo. Oya vipi upo? Machizi na hamisi, lakini sasa kutokana na maisha yanabadilika. Kwa nini nisibadilike mwanangu? Mimi acha nimetula hivi. Mimi mwanangu na sasa hivi nataka nifanye maisha babu.
Unalemba mwandiko bro. Blaza kwenye imla wewe unalemba mwandiko. Alafu watoto wanajivunia ujue mtaa.
Haya. Wewe kilichokuleta nini? Sina kuuliza wewe kilichokuleta hapa nini? Mwenzio katoka safari karudi, huo ujinga wenu wote kaacha. Sasa umekuja tena ili kumfanya aanze tena huo ujinga eh?
Hamna bi mkubwa.
Nimekwambia kijana, sikiliza, nikwambia mimi sikupendi na kuchukia, sikuhitaji hapa nyumbani kwangu. Naomba uinuke uondoke.
Sema nini bi mkubwa, vitu kama hivyo vinakuwa sio kweli. Huyu mwanangu basi.
Mwanao ni wewe, mimi namchukia kwa sababu huyu anakupotosha. Wewe naomba uondoke.
Sema nini bi mkubwa, vitu vingine sometime moja unakuwa unaangalia mazingira. Huyu si mwanangu kaja kwa sababu yangu.
Nasema hivi, inuka uondoke.
Sema nini bi mkubwa?
Nasema nenda, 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 nenda. Sikuhitaji hapa nyumbani. Umenielewa eh? Huku ulikoingilia huku ndiko utokee. Hapa nyumbani kwangu sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Nenda.
Wasema nini beach boy? Sio kesi, huyu si bi mkubwa. Acha asikilizwe. Sema ndo aliletwa kutuzika bi mkubwa.
Nasema hivi, mimi nitazikwa na site. Hivi nani ulimwona amekaa na marehemu ndani muda wote? Haya, nenda nenda nenda.
Wangu chekea.
Picha itanizika. Haya, hebu ngoja.
Babu
Nenda nenda baba. Kwani wewe usitokee huko eh?
sema viumbe
Haya, nenda.
Oya sheria.
alafu yote unataka wewe.
Oya sheria.
Hiyo.
Itikeli.
Sheria.
Oya bali oya.
Nenda.
Nakubali mwanangu.
Jua.
Oya sio kesi ya askari. Acha mimi niingie ndani. Sasa bi mkubwa mbona nafuatana kama hivyo vipi tena na wewe?
Hapo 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 ulipo tulia. Hakuna kuangalia nyuma. Vinyonyeo. Umeingia kwenye mziki wa mafia. Mafia ninja. Muuaji nayeua mpaka sisimizi. Nenda kamuulize sisimizi leo wa tembo. Nimemfanya nini mimi? Mimi mkandarasi. Mkandarasi? Ah, mkandarasi wa barabara. Mimi ninja. Sasa hapo hapo ulipo, mikono juu. Mikono juu. Wewe ndo mateka. Huu muda wa kazi. Sicheze na kazi zetu. Mimi ndo muuni ambaye mpaka naua sisimizi. Muulize sisimizi wa tembo nimemfanya nini? Sikia, utatii amri yangu. Sawa? Sogea mbele kidogo. Hapo hapo. Utatii kile ambacho nachokwambia mimi. Sawa? Ah, taratibu. Geuka nyuma. Taratibu, taratibu. Yaani kama cheza taarabu, taratibu. Wewe unaleta ujinga ujinga. Sisi tupo kazini, siku ya kazi umeentede. Eh?
Nyo. Kumbe ni wewe.
Ni mimi ndio.
Yaani wewe mshenzi kweli wewe. Yaani unanisimamisha hapa kumbe wewe ndo tabia yako eh.
Mimi hapa nafanya lieso. Nafanya lieso.
Mungu wangu, kumbe wewe kazi yako kaba watu we.
Aku.
Wewe ndo tabia yako wewe, mwanaume mzima wewe usiokuwa na haya.
Mimi
Usiojua vibaya, mwanaume mwenye sura ngumu kama bibi yako. Nyo! Na siku nyingine ukinifanya ulivyonifanya hapa.
ba.
Na siku nyingine usirudie tena.
Ndio.
Pumbavu kabisa wewe.
Sawa. Du. Sasa leo ni siku mbaya kweli ya. Yaani ukisikia komando amejamba vitani ndio hapa. Yaani ukijamba tu wapinzani wameshajua kwamba mimi hapa nishafika. Ila sio mbaya. Mwanzo wa siku mbaya ndio mwisho wa siku nzuri.
Kwa leo machizi boti.
Sasa unajua mwanangu wa shamba rodi huko washakupa, sasa unajua.
Sasa si Jumanne babu Kafongo. Jumanne leo.
Leo Jumanne mambo manne manne.
Maana naangalia tangia asubuhi naona kama kumepoza poza, nikiangalia huku naona kimya, nikiangalia huku kimya, nikajua labda wazee wameshaingia labda mara tatu mara nne.
Hali halisi yenyewe sinaijua. Umekimbia umeumiza, yule kaumia, tunaona. Kima usalama tekea, tunajua.
Utaalabu.
Sasa kimazingira sasa ujue hapa tu tunakaa kimacho macho kwa sababu mnajua muda wote wanatokea huku amepata nguo za kishule shule tu.
Kabisa. Achelewe kuingia na nguo za shule huko.
Mwanangu beach boy.
Unajua.
Sema kama safi safi tu akija tunaabishia au sio?
Kabisa kaka.
Sasa jazi yenyewe la kubisha.
Ile ile. Nani tena?
Boy,
Boy,
Umeona
Mbona kama mmeniteka washikaji?
Mmeona masela, mmeona?
Yaani kimateka mateka kifetiveti, unajua ile kifetiveti ile.
Alafu juzi nilikusomea kesi pale, leo tena unarudia tena. Si unajua alafu zile zile depo zako ndizo nimekukataza unazirudia tena. Mbona kama hivyo unakuja unatushtua shtua?
Hamna, yani kwa kawaida.
Poa wewe. Poa nitakuzingua wewe.
Umeona mtoto hapo kisantili, anamkanyaga mchizi boti, unajua watu wameliwa bei gani hapa?
Hamna ispozi tu.
Unajua gozi machizi boti ameliwa bei gani? Unakuja unapamia maskani. Alafu kila siku tunakusomea kesi. Atuambie kilichokuleta nini kwanza. Kwa hiyo useme kesi yako hapo uondoke.
Jamani, yani mngejua kilichonileta mimi hapa. Yaani hayo yote msingi kwa mnaongea yani. Yaani kwa macho yangu haya mawili nimemuona huyu hapo.
Umeona na?
Nagwa. Nagwa amerudi, yani amerudi.
Poa sikiliza, uona kama mwenyewe brother man tubisho mwanangu atuambiki.
Alafu sisi katika kesi zetu mabeach boy nishakusomea tangia juzi. Nimekuambia kwamba ule pale unamfagilia wewe kwetu sisi mzuri. Mara kwanza mwanangu Mwange unakumbuka yeye tumemkamata mchumba wake tumemkamata demu wake tumeishi naye, tumemkamata dada yake sasa ile ile kwetu sisi tumeonyesha show za kibabe kwamba sisi watoto wa Libya makonta.
Yeah. Meishi. Maisha.
Hapo unakuja kutuambia kwamba eti mazingira Nagwa. Hapo kila siku sina kwambia. Depo za kuanda pia usituletee sisi. Sisi machizi boti.
Machezi boti.
Hapo unakopo una act sana mdogo wetu. Si unajua. Hapo kila siku unakopo ile mtu wa kusomewa somewa kesi. Hapo wewe umesema karudi.
Yeah.
Kama karudi mbona sasa jiji yenyewe mbona bado lipo limepoa kama hivi machizi boti naambia jiji limepoa hapo anasema Nagwa karudi. Mimi ninavyojua Nagwa angekopo karudi. Yule simbishi mbishi anataka kubisha. Lazima angekuja kwa matukio tuliofanya angetaka kubisha kuleta ukonta wake. Si unajua sasa hapa tupo machizi boti tunang'ata. Si unajua tunamsubiria aje afu nashangaa hajakuja afu ananiambia amekuja. Lakini tunamuona kama bado hajaja, si unajua.
Ajaje.
Sasa tunamsubiria aje. Afu mimi nipo na wanangu watoto wa Libya. Kama bado haijamuumiza katika roho yake.
Naenda kumkamata yule demu wake wa juu kule anaitwa nani yule?
Mwage
Zalena ule.
Na Zarena.
Yule Zalena.
Zarena.
Sasa Kibichi Boy tunamkamata Zarena tunaishi naye kiroho mbaya, sio shazo ya kuishi naye. Tunamkamata Zarena anaishi naye.
Oa poa.
Nikishaishi na Zarena tunajua machizi boti.
Oa poa.
Na rudi huko tunamsubiria aje kwanza afu tuje tumsikilize asema vipi kesi itakuwaje anarudi hapo aje kuja kuwasalimia machizi boti au kwa sababu anajua imemuuma ni tulipofanya vile. Sasa nataka aje ile kwamba kisa aje alete ubishi wake afu sisi tumuonyeshe sina. Sasa nikitoka hapa wauni naingia zangu juu naenda kumkamata yule mtoto Zarena. Nikishamkamata Zarena nakamata na pachua na kula. Nikishakula Zarena nikija huku machizi boti naambia ni bwana nimefanya tukio gani? Ile ile.
Kati kona baba, kati kona.
Alafu sisi ndo kazi zetu. Unajua mdogo wetu namfikishia habari huyo rafiki yako unayemfagilia wewe. Mwambie ameyakanya.
Poa poa mpaka basi baba.
Ameyakanya. Wewe wauni?
Poa babu.
Mimi naingia kati. Unajua nitakaporudi ndio mtapata nimefanya kitu gani.
Hata sikio la kufa alisikii dawa. Nyinyi yule pale anaenda kufa yule. Nawaambieni mzuieni.
Oa wewe.
Anakufa.
Oa wewe bwana Shamba hivi.
Poa babu. Poa vipi mchana sisi.
Oa chini babu. Oa tembea basi.
Basi jamani.
Oa tembea.
Anakufa yule. Wewe unakufa.
Wewe kama yenyewe basi.
Kamari basi kashakula hela wewe unaanza kamari basi.
Poa, kwanza hapo.
Hiyo mshale wa hela kibao kata tuondoke.
Shoga yangu.
Niambie.
Hapa na mawazo.
Hayo mawazo ya nini shoga yangu? Mawazo ya kitu gani? Kwanza unakumbuka ile shughuli shoga yangu? Kesho dada, mawazo ya nini?
Hebu niache kwanza. Kilichonitokea huko hata hayakukwambia.
Ai, shoga yangu sasa uone haya wakati umekuja kuniambia nyumbani kwangu.
Yaani nikikumbuka hapa najisikia mnyonge katika moyo wangu.
Sasa kuna unyonge gani? Kuna jambo la ajabu duniani shoga yangu alichokufanyia mpaka uone unyonge?
Shoga yangu wamenibaka. Sio kitu kidogo.
Makubwa. Ah, wewe na ulikuwa unafanya nini?
Misele misele kidogo mara hapa. Mchana kweupe, jua kali. Nimeshindwa hata kukimbia, nitaenda wapi?
Ah, wewe ulikuwa unafanya nini muda kama huo baada ya kutulia nyumbani?
Nimetoka nyumbani shangu, naenda dukani nakutana nao hawa hapo Hamad. Nimeshindwa hata nifanyeje. Wamenichukua mkuku mkuku.
Wewe unajua shoga yangu mtaani kwetu wale wanaume walivyokuwa na roho mbaya, usizurule. Tatizo lako watakujifanya wewe mgumu. Unajifanya wewe kwa sababu ule bwana ana nguvu na wewe uwe na nguvu, sio shoga yangu, wewe mtoto wa kike.
Hata kama wataka nijifungie mchana kwa sababu ya wale, sio kweli. Tunakosa uhuru kwa sababu gani? Kwa sababu ni wanawake.
Haya sasa. Yule bwanako umemwambia, yule Nagwa umemwambia.
We, hapa yenyewe najifikiria. Si unamjua Nagwa chizi yule. Atanivunja miguu kabisa.
Kumbe wewe ndugu yangu unataka serikali ihamie kwenye mtaa huu. Unamjua yule Nagwa alivyo shoga yangu. Nani asiyemjua yule bwana alivyo? Unataka mimi unipe kesi shoga yangu? Uje hapa umevimba. Shoga utapigika. Ni heri umwambie ndugu yangu, ni heri umwambie unamjua yule bwana. Ungekuwa umfahamu basi shoga yangu mimi ningekusimulia alivyo. Lakini kama wamfahamu sina muda wa kukusimulia. Ndugu yangu yule bwana ni noma, hakuna asiyemjua. Akianza timbuli lake hapa tukae.
Ndio maana nimekuja kwako shoga yangu, ndugu kufaana. Unisindikize nikamwambia nisubiri nje.
Nikusindikize tena amekuwa hayo. Wewe ulibakwa na mie shoga yangu.
Basi rafiki yangu,
Sasa kama mimi rafiki yako ndio tuongozane, mimi niende kwa bwana yako. Yule bwana yako starehe yako kwa na yule bwana. Mimi anihusu. Hapa shoga yangu nakupa nini ushauri? Ushauri wangu mwambie ukweli. Toka hapa mwambie ukweli. Ukishamwambia ukweli rudi. Niambie shoga yangu nishamwambia. Hiyo nakupa nini? Kazi ya nyumbani hiyo.
labda unisindikize huko, ukanisubiri nje. Ile akitokea kutokea huko shoga yangu.
Kwa shoga yangu nataka tupigwe wote.
Kwenye maisha kama hujamfanya mpenzi wako akaenjoy, huwezi kuwa mwanaume rijali. Na huwa natamani sana muda wote kuwa nawe, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unaniridhisha sana kitandani, afu nakuelewa mpaka sielewi, unajua.
Sema sometime moja hata mwenyewe inabidi ujue kabisa kwamba mchizi boti mwenyewe ile elewe. Lakini nakupenda. Na uishi siku moja uje kukaa na mimi room moja pika pakua ni. Lakini leo na room lako mimi na room langu inakuwa sio kweli, afu inakuwa au kama. Unajua, ngoja nikupe kisa kidogo. Mimi babu yangu aliniambia hivi. Aliniambia mwanamke ambaye anaonyesha mapenzi ya kweli ujue huyo anakupenda wewe. Lakini pia mwanamke ambaye anaonyesha jitihada zake kukupambania katika kila hali, ujue anakupenda kweli. Unajua mimi ni muuni mmoja, muuni ambaye itikeli, afu ile sheria ya adabu mimi nimesoma. Ndio maana mimi watu wadogo nikiona nafanya tukio ujue. Lakini mchumba wangu mimi najua nakupenda na kuelewa. Alafu naishi na wewe vizuri na utu. Yaani unajua Simba nakuwa mkali lakini ile anazaa. Sasa kuna mazingira fulani mimi mwenyewe lazima nitue, unajua maumbile ngangandi huko na huko mimi lazima nitulie. Sasa ndio nimepanga mimi hapo najua nakosea, hapo najua ndo safi, ndio watu wanavyoishi. Lakini leo ukawa uko busy na mazingira yako na mimi anakuwa sio kweli. Unajua?
Nasikia hela mingi kikweli.
Hii kwanza mchumba unajisikia kama uko Durban Natal, uko UK, uko America, uko Switzerland. Ushanisoma hapo hii. Yaani hata kama ukiwa labda una mishemishe zako unaona da, mimi mbona sijaosha vyombo? Mimi mbona sijafua? Sasa unajua mimi mbona sijachota maji na kila mtu mwenyewe unajua yes, hapa kamshamba na akili inavyokutuma ndo pale pale. Umeshika hicho, umeshika hicho, kitoka hapo umefika hapa wewe ndani ya dakika 5 ushamaliza. Hapo wewe masista donzio kwa dura bwana ndani nafuga majini, kumbe ile spidi ya kula mbuzi.
Ah,
Unacheza.
kweli? Basi na mimi pia nijaribu. Mm.
Sure you want this?
Ndiyo baby.
Okay, come on. Ah, ah. Maria. Pole. Pole mchumba wa tula basi, tula na nini sasa? Mbona mmeisho kama mimi si nilikwambia wajifanya wao, ning'ang'anie ng'ang'anie.
Ah, na kinakuaruza.
Unawauza. Hii machizi boti ya waone ambao washapagawa. Hapo labda nikwambie kitu kimoja mchumba. Unajua hii bangi watu wengi wanachukulia ya kawaida. Lakini hii bangi kwanza inakufanya wewe akili yako inakuwa ipo sawa. Alafu hii inaweza kukufanya wewe akili yako ikawa tofauti. Hivi kwa akili za maisha ya kawaida, binadamu wa kawaida akila bangi, mwingine ana uwezo wa kukumbuka, alafu kuna mwingine ana uwezo wa kusahau. Lakini hii bangi inamfanya mtu anakuwa aishi vizuri na mpenzi wake. Mwanamke anakuwa anaishi na siri aliyakuwa kuna mchizi anamwelewa. Alafu mtu ile wewe unaamini kwamba ndo atakuheshimu katika maisha yako, anakuletea dharau. Wewe unafikiri hapo kinachofuata ni sio kesi, sio lawama, sio matatizo. Hakuna sehemu jua. Ula ula msamba mbele ni miaka mingi hatujafilimba ule ndo maisha yangu. Alafu mwenzio mi defender kwangu kaga ya beach ya mixa michele. Si under fee, sio fee. Nakaa naye geto moja, pika pakua sometime moja nakuwa najua na kabisa mimi hata kama naishi kwenye geto langu, lakini sija kuleta dharau. Lakini kwa sababu leo mimi nitakula Nagwa, leo nitakula kushi, nitaonekana kama vile mimi hayusho. Wewe mwenyewe unajua vizuri. Alafu unachukulia baridi. Unachukulia poa yani. Watu wadogo wanakuja na yani mimi napata kolu zako alafu unachukulia poa alafu unatekeleza. Si dharau hizo unaleta mtu wa kike. Au vai wewe? Au wewe? Kwa leo hii unaleta dharau. Sikia. Sikia call. Sikia, sikia call.
Nataka nikuulize swali. Alafu nijibu fact. Manifongo kakufanya nini?
Naomba nisamehe sana baby. Kila nikiangalia chini na nikidani roho inaniuma sana, tena naumia sana. Sikutegemea hata siku moja kama nitakuja kuwahi kusaliti, ila huyu mshenzi ni mpumbavu Manifongo namchukia sana
Tulia. Tulia. Shamba tulia, unatulia, unatulia. Akili kati yako na akili hata kidogo. Tula. Shamba utulie mdogo wetu, unatulia utawala wangu mimi mtoto wa Libya. Si unajua hapo unapokuja utawala huu lazima ujue kwanza unaingia hapo ujue makontaa kina nani. Wewe unapita pita tu achukulia kwa hapo, unajua hapa utawala huu kontaa wa nani. Lazima kwanza ukutane na miaka ya kobe. Unakutana na mdogo Mwangi, unakutana na machiziboti wangu kibao masipao, wewe unachukulia kwa poa. Jason mdogo mwangu. Wewe nitakuchepa chepa wewe. Hapo damu yako nzuri tu utakuja kutusababisha matatizo bure.
Wewe tambo wenyewe linaita ile tambo linadai kabisa.
Ushamchukulia tayari. Ushapukutisha.
Mtoto mzuri, mtoto ana matatu.
Tulia.
Sikiliza kama mkubwa ninafanyaje?
Yeah. Utaondoka naye. Utaondoka naye huku kwa mzee Mwangi aenda kutupa kwa Mparangi, yani baridi.
Shega kabisa ile ondoka huko. Wewe ondoka huko.
Unakwambia hapo unatembea taratibu.
sana. Kaniharibia future zangu, kaniharibia ndoto zangu. Kuna mtu ninayempenda ambao ni wewe. Naomba unisamehe sana mpenzi.
Bwana nipie mwanangu.
Sure vipi?
Kama kawaida mwanangu.
Sawa.
Sheria, mtaila hizo hapo hizo.
Tikeli. Namba so poa.
Chekecha kwanza.
Ach.
Hizo.
Ach.
Hizo.
Ach.
Hizo.
Ach.
Hizo.
Ach.
Mwanangu mwenyewe nakubali kinoma noma hadi mwanangu.
Unacheza. Vipi?
Fresh bwana ndugu.
Poa vipi?
Kwanza ni aje kwanza?
Sure.
Mtumbadi.
Sheria.
Bablai.
Itikeli.
Ile kama kaida yako mwanangu.
Mchizi.
Haina kubwela mwanangu.
Unacheza.
Chikilimanje nini?
Ah.
Sasa ndugu yangu, imekuwa vizuri sana mimi kukuona wewe. Manake hata Waswahili wanasema hivi, kizuri kula na ndugu yako.
Kabisa.
Yes, waliposema kizuri kuwa na ndugu yako hawakumaanisha sijui sambusa, bagia, au karimati, kachori. Hapo walimaanisha maneno. Kwa sasa hivi wanasemaga ubuyu au ushashambe ushashambe. Fanya hivyo.
Ah, acha kuniaibisha.
Fanya hivyo bwana. Nakubali mwanangu. Iko hivyo. Sasa kwa kuwa wewe ni ndugu yangu, mimi siwezi kukuficha kitu. Acha nikwambie bayana. Siwezi kukuficha mimi. Wacha nikwambie kwa sababu wewe ni mwanangu sana, mjita wangu sana. Mshanifahamu? Sasa demu wako Maria si unamjua? Maria si unamjua?
Maria si demu wangu mimi au?
Ndio unamjua. Sasa bwana, nenda kamuulize Maria siku chache zilizopita amefanywa nini na kafanywa na nani. Nenda kamuulize. Na ndio maana watu wakasema siku zote, ukimwona umbwa yuko kwenye mti ujue kapandishwa. Hizo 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 sheria.
Umeruka na manifongo.
Machizi boti wauni wanakubali, ukinita nako naweza nita mentali, na zali langu mwenzako natoka jana. Machizi wote wanangu tunapambana asubuhi mchana, tunapoifanya mwenzako tufanya poa, wazuga jiwa sokota jiwa kaba jiwa winda jiwa chekesha ji unakubali mama tapisha taa ji napenda kweli na beti hii mwenzako ya kisingeli. Ukisema nako basi nite mentali, nasema rap rap rap, nasema sana ila ndo wajinga wajinga mimi na wabana. Kwanza biti nadundika midundo ndo naisikia tena kwa mbali mwenzako nimetupia. Kwanza biti navo flow na flow na flow kweli na kuonaga mwanako mcheza singeli. Ah.
Ah, mbona hujamalizia mwanangu?
Hamna mdogo wangu vipi?
Da, fresh vipi ndugu?
Sure.
Mwanangu, yani wewe acha tu ndugu yangu.
Oh. Vipi?
Da,